Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 44 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Steven Rujuauka, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inapitia upya utaratibu wa kupima ufanisi wa balozi zetu katika kuchangia na kuimarisha diplomasia ya uchumi kwa kutumia adidu za rejea zinazofanana. Katika kufanikisha utekelezaji wake, wizara imeandaa mkakati wa utekelezaji wa diplomasia ya uchumi ambao umeainisha maeneo 7 ya kipaumbele. Maeneo hayo ni kuongeza mauzo ya bidhaa nje, kuongeza uwekezaji kutoka nje, kukuza utalii, kuimarisha ushirikiano wa kimaendeleo, kuongeza fursa za ajira na elimu kwa Watanzania katika nchi mbalimbali na mashirika ya kimataifa, kuimarisha taswira ya nchi yetu kimataifa na kuimarisha uwezo wa wizara kuratibu utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Katika kila kipaumbele kumewekwa viashiria vya mafanikio ya utekelezaji wa mkakati huo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka serikalini na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, serikali inapitia utaratibu wa kupima ufanisi wa balozi zetu kwa kuzingatia viashiria vilivyo kwenye mkakati. Aidha, utaratibu wa upimaji wa ufanisi wa balozi zetu utatumia adidu za rejea zinazofanana, ingawa uzito wa kila kigezo hautolingana kutokana na utofauti wa mahali na jukumu la kila balozi. Kwa mfano, balozi zinazowakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali zinakuwa na viashiria tofauti kidogo kulinganisha na balozi zinazowakilisha nchi yetu kwenye mashirika ya kimataifa, ambapo mkazo utaweka zaidi kwenye kuimarisha ushirikiano wa kimaendeleo. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Neema Lugangira, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa maeneo 7 ya kipaumbele katika diplomasia ya uchumi yaliyoainishwa yanasimamiwa na wizara zingine za kisekta, je, Wizara ya Mambo ya Nje imeweka utaratibu gani kuhakikisha wizara hizi za kisekta zinaweka kipaumbele pia katika maeneo haya 7 ya kipaumbele katika diplomasia ya uchumi, ikiwemo kutenga bajeti ili kuleta tija iliyokusudiwa? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwa na hadidu za rejea, yani KPIs, ili serikali iweze kupima balozi zetu kwa ufanisi zaidi, je, serikali ipo tayari kuandaa ramani ya fursa za uchumi ili balozi zetu ziweze kujua ni fursa gani ambazo zinapambania katika kila nchi ambayo balozi zetu zipo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, tunatarajia mwishoni mwa mwezi huu tuuzindue huu mkakati ambao ni wa utekelezaji wa diplomasia ya uchumi kwa ujumla wake, ambapo ndani yake ndio kunayo maeneo 7 ambayo yatatumika pia kwenye kupima balozi zetu. Sasa baada ya kuuzindua pale wizarani na kwenye serikali na tukaanza utekelezaji wake wa miaka 3, tutahakikisha sasa tunaweka mkakati mzuri ambao tayari of course upo wa kuzishirikisha wizara na sekta nyingine, na sio wizara na sekta tu, na taasisi na sekta za binafsi, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mkakati huu unakuwa na ufanisi ambao tunautarajia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunakubaliana kwamba tutalichukua. Lakini kwenye eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ramani ipo lakini haina clear picture, na ndiyo maana sasa tunataka tuingie kwenye kumpa vigezo kiongozi aliye kwenye ubalozi wetu wa kuhakikisha sisi na yeye tunashirikiana kutengeneza ramani ambayo ina muonekano mzuri zaidi na taarifa sahihi kwa umma, ili kama anavyopendekeza Mheshimiwa Neema tuweze kuweka wazi kirahisi zaidi na kila mtu aweze kujua eneo analoweza kufanyia biashara na balozi iweze kuonyesha na kuonekana inawajibika kwenye eneo gani, ili kwa pamoja tuweze kufanikisha diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo ushauri huo pia tumeuchukua, Mheshimiwa Spika.
Kwenye jibu lako umesema ramani haina nini?
Mheshimiwa Spika, ramani haielezi vizuri fursa za kiuchumi ziko eneo gani. Nilitumia neno clear picture.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mohamed Juma Soud, mbunge wa Donge, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Donge naomba sasa swali lao namba 43 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbarouk, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Juma Sudi, mbunge wa Donge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki hufanya uchambuzi wa kimkakati kwa ajili ya kuimarisha na kudumisha uhusiano wa kidiplomasia na nchi nyingine na kuzishawishi kufungua ofisi za ubalozi nchini kwa maslahi mapana ya taifa letu. Uchambuzi huo unahusu ushirikiano katika masuala mbalimbali ikiwemo uchumi, biashara, utalii, utamaduni, elimu na utaalamu katika fani mbalimbali. Na Mheshimiwa Spika, viongozi wa kitaifa wanapopata fursa ya kukutana na waheshimiwa mabalozi huwashawishi wafungue ofisi ndogo za kibalozi Zanzibar. Na kadhalika. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar hutumia fursa hiyo kukutana na waheshimiwa mabalozi wanapoomba miadi na kuwashawishi wafungue ofisi ndogo za kibalozi Zanzibar. Hadi sasa Zanzibar kuna tayari zimekwisha funguliwa ofisi za ubalozi ndogo 5 ambazo ni China, Oman, India, Msumbiji na hivi karibuni Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Na ni matumaini ya wizara kuwa jitihada zinazoendelea kufanywa zitawezesha balozi nyingi kufungua ofisi zake ndogo Zanzibar. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mohamed Juma Sudi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na masuala mawili madogo ya nyongeza. Swala namba moja, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imeshafanya kazi kubwa ya kuwa na almost balozi ndogo mbili kule, balozi ndogo tano kule Zanzibar. Je, serikali ina mpango gani wa kudumisha na kuimarisha huduma za kidiplomasia katika zile balozi ambazo zipo pale Zanzibar, ikiwa pamoja na upatikanaji wa visa kwa wakati? Lakini swala namba mbili, Mheshimiwa Spika, je, serikali haioni haja ya kuja na mpango maalum wa kisera na kimkakati ili ikiwa ni pamoja na kutenga maeneo maalum kama vile viwanja ili kuvutia nchi zaidi kuweza kuanzisha balozi zake ndogo kule Zanzibar? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Swala la kwanza Mheshimiwa Spika, sikulisikia vizuri kuhusu visa.
Balozi ambazo tayari zina balozi ndogo Zanzibar, wizara ama serikali mnahakikishaje zinaweza kutoa hiyo huduma kwa wakati kwa watu wanaoomba huko Zanzibar?
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ofisi yetu ya Wizara ya Mambo ya Nje Zanzibar ina ushirikiano mzuri sana na hizi ofisi ndogo za ubalozi zilizoko Zanzibar, na muda wote tumekuwa tukiwapa pia ushirikiano mzuri na hakujawahi kuwa na tatizo la kutoa visa kwa Zanzibar. Kuhusu swala la pili, Mheshimiwa Spika, ni wazo zuri kutenga maeneo maalum kwa ajili ya kujenga ofisi za kibalozi Zanzibar. Na hili ni wazo zuri na tunalichukua, lakini hata hivyo hii haijawa changamoto, kwani kipindi chote balozi zinapotaka kufungua hizo ofisi zao ndogo Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekuwa ikitoa ushirikiano mkubwa, na hiyo imefanyika kwa ubalozi wa China, imefanyika kwa ubalozi wa Oman na hivi karibuni kwa ubalozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Asante sana Mheshimiwa Spika.